A tailoring and dressmaking vocational training in progress started specifically to assist girls and women who are unable to make it in secondary or failure to complete their studies, including school dropouts in primary school.
Sikuwa nafanya kazi, nilikuwa tu nyumbani, nikakuja hapa, nimefaidika, nimejua kushona, hata nikienda nafanyanga sweta peke yako pesa.
Sasa wakati walikuwa wangali hapa, wangali nyumbani, walikuwa wale wanafunzi ambao hawajiwezi sana.
So we give them a second opportunity to train so that they can have something to do to raise income in future.
A program supporting women and orphans infected or affected in one way or the other due to HIV.
Kikundi tuko na wale wenye wanaishi na virusi, kuna wale wenye ambao hawaishi na virusi.
Katika hawa vile walikuwa wanawachwa, wengi wao ni wale wa class 6, class 8 na wanaachishwa, lakini sasa vile wamepata kazi ya skill itaweza kusaidia.
An initiative began in 2003 by a local NGO. It has two different programs. One was empowerment to women and girls, and second one was opportunities for orphans in Western Kenya to reach out to women, especially widows in the communities of Kakamega, Mumias and Bungoma.
The premise we come from is that once you empower a woman, you empower the whole family, which I think a lot of people talk about. What we do, we empower them in many ways, but our big project really has to do with HIV and AIDS management.
The women are empowered in many ways. They have to attend literacy education to know how to manage their businesses, where they are taught certain topics. If it is on HIV AIDS, they discuss and share views. After that, they take awards for reading, writing and numeracy.
Katika ile hali ya kujua wanajua kusoma na kuandika, inabidi wapee choku wenyewe waende kwa board wajaribu kuandika yale maneno yenye tumekuwa tukisoma kwa kikundi.
Some have done exams and are waiting for their results. If it is a woman who is above 50 years, they are taught business skills and started off in small businesses to be self-sustainable.
Kulingana na huu mradi vile tulifungua, wamama wengi walikuwa wamegonjeka, wengine wanakaa kwa malazi wanashindwa kuamka, lakini sasa naona wamama sasa wameamuka. Tumewalinda, tumewajulisha vile wanaweza fanya nini, wanaweza pata njia ya kwenda dawa, jinsi wanaweza kujilisha bila kuwekwa na wanaume kwa kuridhiwa.
Wamama wengine huku nje wana hamu ya kuja katika chama chetu hiki vile tunapoendelea. Sisi tuko na furaha.
We want to teach them computer skills so that they may be able to even move out and go into towns and do something. We want to bring them up to date and be comparable to the youth or the young mother or young woman who is in town.
They work through women groups. They call them literacy centers. They do a lot towards HIV/AIDS programs where they trained as a form of peer education, and they go out and train their own in the community on various aspects of tackling HIV/AIDS and business ventures. Zipporah Karani, KTN, for Mending the Ribbon.